Katika kipindi kifupi ambacho mheshimiwa umekamata madaraka haya, tumeona mabadiliko katika uwekezaji. Tulishazoea kila mwaka tuna uwekezaji wa miradi 50, lakini kwa kipindi chako cha miaka 5 tumeweza kuwa na miradi 560 na zaidi Unguja na Pemba, miradi mikubwa sana ya uwekezaji ambayo imesababisha kuleta mtaji wa dola bilioni zaidi ya 6. Hii ni pesa nyingi sana kuingia kwenye uchumi wa kisiwa kama hichi. Bilioni 6 kwa kipindi cha miaka 5. Jamani, kuna mbadala hapa? Katika kipindi hichi upande huu tu wa kusini kunaongoza kwa Zanzibar nzima masuala ya uwekezaji hususan ya hoteli, manake kuongeza idadi ya watalii kuja nchini. Idadi yetu ya watalii sasa hivi imepindukia kile kiwango ambacho tumeweka lengo, ni zaidi ya 700,000 kwa mwaka. Kuna mbadala hapa? Aliahidi wakati anagombea urais mwaka 2020 kwamba maeneo yote ya uwekezaji atahakikisha kunaletwa miundombinu ya barabara na umeme. Jamani, mmeiona Kitogani Paje? Jamani, mmeiona Jonzani Charawe? Kuna mbadala hapa? Bwana huyu aliahidi kuhakikisha wananchi wanawezeshwa kiuchumi. Amezileta nchini na kuwapa mikopo nafuu, mikopo ambayo haina riba, wananchi wa Unguja na Pemba, hususan vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, sio chini ya bilioni 96. Kuna mbadala hapa? Aliahidi ataleta ajira na akaambiwa kupitia ilani ya uchaguzi ahakikishe anatengeneza ajira 300,000. Juzi tumemaliza tathmini ya ajira Zanzibar, imepita 300,000. Kuna mbadala hapa? Aliahidi kutakuwa na amani kwenye nchi hii. Amani tunaiona imetawala. Kwangu mie huyu ni champion wa amani duniani. Na nina rai yangu, tumpe tunzo ya amani. Tumpe tunzo ya amani Zanzibar, kwa sababu amani tuliyo nayo ni kitu kikubwa sana na ndicho kinachopelekea sasa nchi yetu hii imeweza kuleta maendeleo.